Hilama hilama hila hilama hilama shiba. Hilama hilama hila hilama hilama shiba.
Ngalewa, nimesikia baba amekufukuza na amekwambia uende katika msitu wa kifo peke yako. Sasa vipi kama ukifa au ukipatwa na matatizo?
Zumo, baba yako ni chifu wa himaya hii ya Mantale, na mimi nimekula kiapo kulinda, kuheshimu na kutii mamlaka ya chifu. Hivyo nitafanya kile ambacho ameniagiza.
Naye mwenyewe uliniambia kwamba kuna mambo mengi sana ya kuyaandaa na mambo mengi sana ya kufanya. Sasa unaondokaje hivyo? Unajua Ngalewa, mimi nakutegemea sana. Ukiondoka wewe, unadhani himaya itakuwaje? Na vipi kuhusu hali ya baba yangu? Maana tumezungukwa na wasaliti wengi. Na vipi wewe ukifa, ujionee huruma hata kidogo?
Hilo wala sio jukumu lako kwa sasa, na wala hupaswi kuwaza kuhusu mimi. Unachotakiwa kuwaza ni namna gani utapambana na kushirikiana na baba yako ili kusaidia na kuokoa himaya yenu isiingie katika mikono ya watu wabaya.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana kuna watu wanataka kuishikilia himaya hii?
Wewe bado ni kijana mdogo, una muda wa kujifunza, una muda wa kutambua na kufanya maamuzi. Huu ndo wakati wako sasa. Mimi siwezi kukuambia kila kitu. Fanya kile unachoweza kuokoa himaya yenu.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa baba wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa.
Kitana mama oh kitana. Kitana.
Bibi, hauna udogo wa kutokutambua kosa, au kwa vazi uliojivisha la udogo unashindwa kutambua na kujua kosa liko wapi?
Nyamaza Maginga. Unatakiwa ujue na utambue unaongea na nani, sio unanipaushia sauti yako.
Lakini bibi, hapa nalizungumzia kosa kubwa, kosa kubwa ambalo wewe unalitengeneza. Kuwa karibu na Faru ni tatizo. Faru ni mmoja ya tatizo kubwa sana katika hii himaya, alafu unaenda kutengeneza mahusiano naye. Hii maana yake nini?
Nisikilize Maginga, huu ni mpango. Kama ilivyo wewe na Zengeni, na mimi ndivyo hivyo hivyo na Faru. Kwa hiyo niache Maginga, niache na hiki ninachokifanya. Alafu unapozungumza na mimi itambue mipaka yako. Nimekulea mimi mwenyewe, usinipazie sauti yako.
Mayogoke yogoke, mama yogoke yogoke, mayogoke yogoke, mama yogoke yogoke.
Wewe
Makubwa madogo tuweke mfuko wa nyuma. Wewe tena, si tulimalizana siku ile, lakini shida nini?
sijawahi kumalizana na mtu mjinga mjinga kama wewe au kama nyie. Yule mdada watu mliomweka kule Msukule, naomba mkamtoe mara moja kabla sijabadilika. Na hizi taarifa naomba ukamfikishie huyo mama Kabula anayejifanya yeye ndo gwiji wa wachawi.
Aka mwenzangu, so mimi Mama Kabula huyo, mimi nilimwambia huyu binti uliomleta atoleta shida, kasema oh, atoleta shida. Na kanona vipi? Nikaanza kumwimbia nyimbo kangu kale, kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi, kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Nilimwimbia.
Nimeshasema hivi, kafikishe hizi taarifa. Usipofikisha hizi taarifa, mimi na wewe tutaonana wabaya.
Mimi nakujua, mimi lazima nitamfikishia Mama Kabula hizi taarifa kwamba tumwachie tu asiwe msukule.
Mayogoke yogoke, mama yogoke yogoke.
He, kamenda.
Aene mantare kitana.
Ahena mantare, ahena mantare, ahena mantare, ahena mantare.
Aena Mantale chifu wangu.
Amani iwe nawe.
Pole sana kwa yote yaliyotokea,
Asante chifu, nashukuru.
lakini kutoka kwako gerezani sio kwamba imebainika una hatia. Hapana, bado uchunguzi unaendelea. Macho yangu na askari wangu wote yapo juu yako. Iwapo ikibainika una hatia, utashughulikiwa ipasavyo.
Chifu wangu, naomba uniamini. Mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho cha ukatili juu yako. Mimi nakupenda sana. Nakupenda mno mume wangu. Siwezi hata kujaribu.
Sawa, hata kama hujashiriki, lakini lile jani la mfurakiza limefikaje kwenye chungu chako? Hata hivyo tushamjua alifanya hivyo ni nani. Hivyo basi, iwapo ikigundulika kwa namna yoyote ile kwamba umeshiriki, adhabu kali sana itachukuliwa dhidi yako.
Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena.
Pamoja na hayo, nimekukumbuka sana malkia wangu.
Hata mimi nimekukumbuka sana mume wangu. Karibu ndani.
Ahena Mantare. Ahena Mantare.
Kulebe, kulebe. Haya mama kulebe.
Mwana wa mfalme, kwa jinsi inavyoonekana hapa hakuna chochote tutakachoambulia. Yule binti mwenyewe nimeona kabisa hayuko tayari kabisa kuolewa na wewe. Sasa je, tunafanyaje hapa?
Awe tayari au asiwe tayari, lazima tu atakuwa mke wangu. Unajua, nimeingia kwenye huu mpango kwa mapenzi yangu mimi, japokuwa mwanzo sikutaka kabisa kuuingilia, lakini nilipofika huku na kumuona binti nilimpenda na ninampenda kutoka moyoni, na nitahakikisha anakuwa mke wangu kwa namna yoyote ile, iwe kwa jua, mvua, usiku au mchana. Nitatumia mamlaka yangu mimi pamoja na baba, na hakuna litakaloshindikana. Na nikutoe wasiwasi, ukinitazama mimi ni tofauti na vijana wengine wote wa himaya zingine. Kwa nina kila sifa ya kuweza kushinda ile pambano, iwe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ajizungushe anavyojua, ajipeleke anapotaka, lazima atarudi hapa, atatulia na atakuwa wa kwangu tu, na nitamuendesha ninavyotaka mimi. Mtoto mdogo sana hawezi kunipa mimi hofu.
Lakini kumbuka hili swala ni mpango wa baba yako. Amekutuma hili tu aweze kukamilisha mambo yake. Sasa wewe unavyoonekana umeanza kumpenda kweli yule binti.
Mfunga kinywa chako. Unaniuliza hivyo wewe kama nani? Una mamlaka gani ya kuingilia mipango yangu mimi na baba? Hai? Unavuka mipaka. Ina maana unasahau kazi yako, si ndio? Iwe mwisho na mwanzo. Nisisikie hata siku moja unaingilia mamlaka yangu mimi na baba. Iwe mwanzo na mwisho. Nisikusikie hata siku moja unaingilia kitu kinachonihusu mimi. Kakuhusu nani? Hai? Umechoka kazi. Wewe.
Samahani sana mwana wa mfalme.
Kulebe, kulebe. Haya mama kulebe.
Nyamwiza. Misoji. Hakika himaya ya Mantare imejaliwa warembo. Unajua wenyewe ni warembo sana.
Nashangaa mimi mpaka leo hii eti sijapata hata mrembo mmoja katika himaya hii. Hii jamani, hebu niangalieni kwa jicho la pili, au mnasemaje?
Warembo, mrembo gani anayekutaka wewe na tabia zako hizo? Eh? Hamna mrembo anayekutaka yoyote, yaani hata mrembo anayekutaka hana akili timamu.
Ukiona Mwanakenda anakuja anacheka cheka hivi, atakuwa na jambo tu, sio bure. Manyakenda, una siri? Hem, tuambie ni siri gani hiyo?
Mmeshanikorofisha, ningewaambia lakini nyie nimewaambia tu hapa, mmeshaanza kuniambia ambia mimi nina tabia mbaya, sina nini.
Manyakenda, tuambie basi, afu kusile ombi lako sitakufikiria.
Kweli?
Kweli.
Hakika wewe Misoji, hata nikikuangalia macho yako ni uongo uongo na lakini ako mimi siwezi nikawambia. Faru kashapata mrembo katika himaya na ana mipango ya siri.
Ha? Siri?
Anataka kuipindua himaya.
He? Wewe Manyakenda wewe. Hivi unajua ni ujumbe mzito sana unaoongea huo? Yaani chifu akijua taarifa hizi au Faru wa Zamba utapata adhabu kali sana. Manyakenda, mimi simo, hatumo sisi.
Wewe Nyamwiza, maneno mazito mazito gani? Mimi nimeongea nini kwani hapa? Mimi si nimewambia siwezi kuambia kabisa kwamba nimewambia kitu gani? Aka mimi simu sijasema kitu chochote. Na kama nyie mtatoka hapa mtaenda kumwambia Faru, mimi sijasema.
Manyakenda huyu.
Lakini kama kuna kitu kimeniingia hapo, unajua huyu ni mwongo lakini ukweli huwa anausema. Maneno ya Manyakenda usipende sana kuyapotezea.
Pokea zawadi hiyo, kwa sababu ni moja ya ahadi ambazo niliziweka kwako, kuwa utakapokamilisha zoezi langu nitakupatia hii zawadi. Nina kila sababu ya kukupatia hiyo zawadi.
Nashukuru sana kwa zawadi hii. Hakika umetekeleza kama ulivyosema.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote mdomo uliponza kichwa. Unatakiwa uchunge sana kinywa chako. Endapo utatoa siri hii, na kuahidi kichwa chako kitakuwa ni halali yangu. Nitaufunga huo mdomo wako na hautofunguka tena.
Faru, uliniamini ndio maana ukanipa kazi hii na nimeifanya kama ulivyotaka. Hivyo na kuahidi siri hii nitaingia nayo kaburini.
Sawa, unaweza kwenda.
Asante. Bado natamani kufanya kazi na wewe. Wakati wowote ukinihitaji, unajua pa kunipata.
Bila shaka. Uwe na wakati mzuri.
Jambo, jambo, jambo. Jambo, habari gani? Jambo, jambo, jambo. Jambo, ahene mantare. Jambo, jambo, jambo. Jambo, habari gani? Jambo, jambo, jambo.
Odi. Odi nyumba hii. Aena Mantale, mama Kitana.
Amani iwe juu yako binti.
Samani mama, namuulizia Kitana, nimemkuta.
Kitana hayupo, ni muda mrefu sasa. Na mbona uko katika hali hiyo?
Mama, huko nilipotoka sio kwema kabisa. Walinzi wa chifu wako wamevamia nyumba zetu, wanawapiga watu kwa sababu wanadai asilimia zetu za mavuno na sisi hatujalima kabisa. Hivyo nimekuja kumtafuta Kitana, mtetezi wa wanyonge, aje atusaidie.
Pole sana. Kitana mpaka sasa hivi hajatokea na sijajua yuko wapi, ila kama atatokea nitamwambia binti yangu. Usijali. Pole sana.
Sawa mama.
Mganga. Mganga. Ahena Mantale, mganga wa himaya.
Amani iwe nawe.
Mganga, nimekuja nina matatizo. Nahitaji msaada wako. Nahitaji unisaidie kujua mke wangu amekwenda wapi. Maana nimemtafuta himaya nzima hii, lakini sijafanikiwa kumuona. Tafadhali mganga, nahitaji msaada wako.
Na kukumbuka vizuri. Wewe si ndio mtu yule ulikuja hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya mke wako?
Ndiyo, ndo mimi.
Sasa unamtafutaje mtu aliyekufa kati ya watu waliokuwa hai?
Unamaanisha nini?
Bila kupepesa macho, mke wako alishakufa, yeye pamoja na kiumbe chake kilichokuwa tumboni. Alishatolewa kafara. Hayupo tena katika ulimwengu wa dunia.
Wewe unasema nini wewe? Mke wangu mimi amekufa? Haiwezekani, wewe muongo wewe. Wewe muongo wewe. Mke wangu hawezi kufa. Unaongea maneno yao mbele yangu, unajua ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu? Mke wangu mimi hawezi kufa. Unanidanganya. Unanidanganya wewe. Mke wangu mimi amekufa.
Umemaliza? Ukirudia kufoka kwenye nyumba yangu, siku nyingine nitakubadilisha kuwa mdudu wa msituni. Toka. Toka! Uzaole. Uzaole mwana Kanelia.
Ilelelelelelelele. Aene mantare kitana. Alelelelelelele kitana o. Aene mantare kitana.
We binti,
Aene mantare kitana.
Ahena Mantale, mlinzi mkuu wa himaya hii.
amani iwe nawe binti. Na mbona sijaona ukileta mazao 50% mbele ya chifu?
Mlinzi mkuu, bado sijakamilisha kukusanya. Nikikamilisha mazao nitayaleta kwa chifu.
Unatakiwa ufanye hivyo. Adhabu kali itatolewa kwa yoyote yule atakayekiuka amri au sheria ambayo imetolewa na chifu. Usipoleta hayo mazao 50%, adhabu yake ni kubwa kuliko unachokifikiria. Jitahidi uweze kuleta hayo mazao. Nisingependa kuona binti kama wewe ukipata matatizo yoyote ndani ya himaya hii.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza kwenda.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana.
Siwezi kukubali mwanahimaya yoyote yule wa Mantale kutoa hizo 50% za mazao yake. Nitalipambania hili kwa kila hali, nihakikishe hakuna mwanahimaya yoyote anayepeleka hizo 50%.
Kitana. Kitana. Kitana.
Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare.
Ahena Mantale,
Amani iwe nawe Zulu.
nasikia umemfukuza Ngalewa.
Shida ni nini? Alafu hii ni mara ya pili sasa unamfukuza Ngalewa. Mwanzo umemfukuza, maafa akatokea, ukataka arudi, lakini Ngalewa kwa mapenzi yake ya himaya ya Mantale akarudi. Sasa hivi umemfukuza tena. Baba, Ngalewa atachoka na tutakosa msaada.
Zumo, mimi ni chifu wa himaya hii. Chochote kile nitakachokifanya ni cha msingi na chenye kujenga muhimili wa himaya. Nimeamua kumfukuza Ngalewa kwa sababu za msingi. Hivi unafahamu kwamba Ngalewa ndiye aliniwekea jani la mfurakiza?